Majanga 7 yanayotrendi kwa sasa. Mwandaaji ni Mwalimu Denis Mpagaze, mimi naitwa Ananias Edgar. Janga la tatu, ulaji mbaya. Ulaji mbaya ni janga kubwa. Jamii yetu ina wagonjwa wengi kwa sababu ya ulaji mbaya. Tunaishi kwa kula dawa, tukiacha tunakufa. Yale yaliyotabiriwa na Dr. Sebi kwamba usipokula chakula kama dawa, utakula dawa kama chakula yametimia. Elimu kuhusu ulaji salama imezagaa kila kona. Tena inapatikana bure, lakini hatusikii. Sijui tukoje au na sisi ni kenge nini? Maana kenge kusikia ni mpaka one damu inatoka masikioni. Yaani kuzingatia ulaji salama mpaka tuumwe. Na tukiumwa tunavokuwa wasikivu sasa, lo! Unakuta mtu yuko tayari hata kula magome ya miti na atayalipia kwa dola. Kisa tu wamemwambia yanatibu kisukari na presha. Mwisho wa siku pesa yako inaliwa na kisukari hakiponi. Sana sana unajikuta kwenye majanga mawili, janga la kuugua na janga la kutapeliwa hela. Lakini Socrates alishasema, kujua si kutenda. Sio kwamba hatujui kama ulaji wa sembe ni hatari kwa afya zetu. Tunajua sana, tatizo ni ukaidi. Unataka uniambie tunazidiwa akili na panya? Maana panya hali mahindi yaliyokobolewa. Anajua hayo ni makapi. Ukila dona unaitwa maskini, ajabu kweli. Unatembelea wagonjwa wa figo, sukari, moyo, kansa na presha. Unahuzunika, unaumia sana. Unasikitika, unalia na bado hujifunzi kitu, kichwa cha kenge. Unajiita Mkristo halafu unakwenda kinyume na Biblia katika ulaji. Kwa nini usipigwe? Kumbuka dhambi ukikosea haikupi muda, inakulamba. Mungu akasema, tazama nimewapa kila mche utoao mbegu, ulio juu ya uso wa nchi yote pia, na kila mti ambao matunda yake yana mbegu. Vitakuwa ndivyo chakula chenu, na chakula cha kila mnyama wa nchi, na cha kila ndege wa angani, na cha kila kitu kitambaacho juu ya nchi chenye uhai. Majani yote ya miche ndiyo chakula chenu. Ikawa hivyo. Mwanzo 1 mstari wa 29 mpaka 30. Nyama nyama sio salama sana kwa binadamu na wanyama. Viumbe wala nyama hawaishi muda mrefu. Simba anaishi miaka 14 anakufa. Twiga mla nyasi anaishi mpaka miaka 28. Hivyo basi jitahidi msosi wako utawaliwe na bidhaa za mimea. Matunda kwa sana, mboga za majani kwa wingi na mitishamba kwa fujo. Kwa mfano, wote tunajua kabisa matunda ni muhimu sana katika mwili wa binadamu. Lakini hatuyachukulii kama sehemu ya chakula. Hata mama akienda sokoni matunda atanunua kwa hela iliyobaki, na mengine ataanza kuyatafuna hapo hapo sokoni. Anafika nyumbani bila matunda, na ikitokea akayafikisha wakati wa kutenga chakula anayasahau. Matunda yanatakiwa kuliwa kila siku kwa wingi. Ukiacha maana yake unaukosesha mwili wako kinga dhidi ya maradhi kibao. Ukizingatia ulaji mzuri, vyakula vitakubeba. Ukizingatia ulaji mbaya, magonjwa yatakubeba. Wataalamu wa afya wanasema kikawaida mwili ukiugua unatakiwa kujitibu wenyewe. Hii itawezekana tu kama unapata lishe sahihi. Lishe sahihi ni kinga ya mwili. Ukila vibaya utakuwa na kinga dhaifu. Mwili wenye kinga dhaifu ni janga la mwenye akili. Unakuwa spana mkononi. Homa kwako haziishi. Mafua hayaishi. Kikohozi ni chako. Ulimi wote ni vidonda. Majipu yanashindana kuota mwilini, ukipigwa baridi kidogo unalazwa.
Ukichelewa kula unajisikia kufa kufa. Ukikimbia unahema, moyo unataka kupasuka. Ukitembea kidogo kesho huamki, viungo vyote vinauma. Ukigonga ka energy unakuwa sawa kimwili, lakini hatari kifigo. Ukinyeshewa unakufa. Kula vibaya kutakuweka karibu na madhabahu ya magonjwa makubwa makubwa kama shinikizo la damu, kisukari, figo, kansa, mapafu, kifua na ini. Ukiugua figo ni janga kubwa. Ili uishi inabidi uzibadilishe au uwe unazisafisha kila wiki. Wanaita dialysis. Gharama ya kubadilisha figo ni janga. Gharama ya kusafisha figo ni janga. Kuna milioni walau 25 sahau kubadilisha figo. Kuna walau milioni 4 kila mwezi husafishi figo. Hii pesa ndugu yangu unayo? Najua huna, maana ndugu tunajuana. Kama hela ya panado tu inakutoa jasho. Vipi milioni 4 ya dialysis? Sasa kama hauna, kwa nini usiache kula vibaya? Wataalamu wa afya wanasema ukiacha soda, pombe kali, nyama nyekundu, figo na kumezameza vidonge kila unapojisikia vibaya, figo zako zitakuwa salama. Hebu tuzingatieni ushauri wa madaktari na wataalamu wa afya, tule vizuri. Uzuri wa chakula haupimwi kwa utamu wake. Uzuri wa chakula unapimwa kwa virutubisho vilivyomo ndani yake. Sukari ni tamu lakini si salama sana. Nyama choma ni tamu lakini si salama sana. Mboga bila mafuta yani chukuchuku sio tamu lakini ni salama sana. Chakula kinaweza kuwa kichungu sana mdomoni lakini salama sana mwilini, kula. Chakula kinaweza kuwa kitamu sana mdomoni lakini hatari mwilini, usile. Palipo na utamu utatakiwa kupaendea kwa tahadhari sana. Vyakula tunavyotakiwa kula hatuvili, na vile tusivyotakiwa kula tunavila. Tunapishana na kanuni. Siku hizi chakula kikuu cha mijini ni chipsi, kuku, mayai, soda, juisi za viwandani, nyama choma na pombe. Kuna mtu ukimnyima chipsi kuku na Pepsi anakuona shetani kabisa. Kwenye harusi mtu akikosa paja la kuku broiler na juisi baridi 5, harusi ijayo hachangii. Juisi nyingi hutengenezwa kwa kuchanganywa maji, sukari na rangi zenye ladha ya matunda. Maarifa yameongezeka, afya zetu zimekuwa mashakani. Hakuna watu wanaumizwa na hizi juisi kama watoto wetu. Asubuhi mpaka jioni katoto kana juisi mkononi. Matokeo yake kila katoto kanakuwa kabonge kweli. Nguvu hakana, akili hakana, furaha hakana. Unakaacha sebleni kamekaa, ukirudi unakuta kamesinzia, hakana fujo za kuharibu vitu maana hakana nguvu. Usingizi muda wote. Ukikagusa kidogo kanalia. Miaka 9 kameota matiti, kana meza dawa za maumivu. Miaka 21 kameota mvi. Miaka 40 kamezeeka. Kanaitwa kazee ka kijiji, kanaishi kwa kula dawa za presha, sukari, ini na figo, kakisahau kumeza kanakufa. Hata soda zinatupiga sana, maana zinakamata wanywa pombe na wasiokunywa. Hakuna sherehe inapita bila soda, ila kuna sherehe inapita bila bia. Ukitaka kujua soda ni janga, gonga soda zisizopungua 3 kwa muda mfupi. Kisha lala usiku kama kawaida, halafu amka asubuhi. Sikilizia mwili wako. Utadhani umepigwa usiku mzima. Viungo vyote vinauma. Hilo moja. Pili, sikilizia mapigo ya moyo. E bwana, nisiongee mengi, nenda kajaribu mwenyewe. Liwezekanalo leo lisingoje kesho. Tuanzeni leo kula vizuri. Jipatie vitabu vya Mpagaze kwa kupiga namba 0753 665484.
Vitabu vyenyewe ni hivi hapa. Cha kwanza, malezi, muandae mwanao kuwa na hadhi. Cha pili, biashara huanzia kichwani sio mfukoni. Cha tatu, fikra tunduizi, tungo za kufikirisha. Cha nne, wasomi huru gerezani. Cha tano, maisha ni kutafuta sio kutafutana. Cha sita, ukombozi wa fikra za Mwafrika. Cha saba, fungua ubongo. Cha nane, miamba ya Afrika. Cha tisa, viongozi walioandika majina yao vibaya. Cha 10, mbinu 16 alizotumia Yesu kutoboa. Cha 11, viongozi wanaoishi baada ya kufa. Cha 12, fahamu ya ndoa kabla ya ndoa. Cha 13, ukombozi wa fikra. Cheers, wako ni Mwalimu Dennis Mpagaze, mimi naitwa Ananias Edgar.